Tushapata yupo, na wale ambao wanadai hayuko wameitwa pumbavu kulingana na vitabu. Sasa kama yupo, sifa yake ya kwanza ni ipi? Nipatie Yeremia 27 aya 5, twende kuangalia kwa maandiko.
Yeremia 27 mstari wake wa 5. 27:5 inasema mwalimu, mimi nimeiumba dunia hii, wanadamu na wanyama walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa.
Ehe. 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 Basi kumbe Mungu sifa yake ya kwanza, kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo.
Walio juu ya uso wa nchi, kwa uweza wangu mkuu na kwa mkono wangu ulionyooshwa.
Ehe. Basi kumbe Mungu sifa yake ya kwanza, kwa sababu yeye ndiye mwenye uweza, ndiye muumbaji wa kila kitu. Kwa mtu yeyote ambaye ni kiumbe hawezi kuhusishwa na uumbaji, hawezi kuumba hata inzi wala mosquito. Qur'ani 16 aya 17. Yule ambaye si Mungu hawezi kuumba hata mbu. Ndio unaona sayansi wanaumba makombora, wametengeneza nuclear, wameunda robot, lakini kuumba kiumbe hai wameshindwa. Twende
17:16 baba, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema eti yule amemuumba yule anayeumba naye ni Mwenyezi Mungu, atakuwa sawa na wale wasioumba?
safi. Safi. Hiyo haiwezekani. Yule ambaye ni muumbaji ni Mwenyezi Mungu, hawezi kuwa na sawa na yule asiyeumba. Hiyo kwanza nafikiri imeeleweka. Kwa Mungu sifa yake ya kwanza ni muumbaji. Turudi kwa Biblia. Nipatie kitabu cha Wakolosai 1:15 na 16. Na bado nazunguka phase, narudi pole pole tu tuweze kuangalia habari inakubalika kwa Yesu ama haipo. Twende 1:15 na 16.
Wakolosai ngapi mwalimu? 1:15 inasema kitabu cha Wakolosai, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyomo mbinguni na vilivyomo juu ya nchi, vikaonekana na visivyoonekana.
Ehe. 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 Yaani visible and invisible, kwa vitu vyote ambavyo vinaonekana na visivyoonekana viliumbwa. Na kumbe Yesu ana sifa ya uumbaji katika Biblia. Vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, na tushapata Biblia imekubali, Qur'ani ikakubali. Yule ambaye anaumba ni Mungu peke yake. Asiyekuwa Mungu hawezi kuumba chochote, hata inzi. Nipatie mwalimu kitabu kinaitwa Qur'ani 3:49 inasemaje?
Ngapi mwalimu? 3:49 inasema bismillahir rahmanir rahim. 49 inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu, ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe. Alafu inatosha, ataachia hapo. Kwa kulingana na aya hii, Yesu aliweza kuumba ndege na yule ndege aliweza kupewa uhai na akapaa. Kwanza swali litakuja hapo, huyu ndege siku ya kiyama akifufuliwa, aulizwe Mola wako ni nani, atajibu ni nani? Hapo tutajaza. Tunarudi mwalimu wangu tena, sifa ya Mungu ya pili ni ipi? Nipatie kitabu cha Qur'ani 24:35, soma.
24:35 inasema hivi katika kitabu cha Kurani, aliyeteremsha Ruhul Qudus.
Soma.
35 mwalimu wangu, inasema hivi: Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
Soma. Ni nini? Na sifa ya pili, Mwenyezi Mungu yeye ndio huwa ni nuru ya mbingu na ni nuru ya ardhi. Twende kwa Yesu. Yohana 8:12. Kimbiza mkono, anasemaje?
Yohana 8:12.
12. Mungu anajulikana kwa sifa, si majina ya kumpampa, hapana.
Si majina tu.
Maana hata ukienda katika historia ya Maka, wale makafiri walichukua miungu mingi wakaipa majina Mwenyezi Mungu mengi tu.
Kweli mwalimu.
Hata sifa ndiye tawavua. Twende.
Yohana 8:12 inasema hivi: basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
Soma. Kwa sifa ya pili tumeiona Mungu ndiye nuru, Yesu vile vile ndiye nuru ya ulimwengu.
Ya ulimwengu, mwalimu wangu.
Sifa ya tatu, tunatafuta sifa za Mungu. Upo eh?
Nipo mwalimu.
Nipatie kitabu kinaitwa Qur'ani sura 42 aya 33.
Ehe.
Safiri huko.
Kurani sura 42 aya 33 inasema hivi mwalimu wangu.
Aya 33.
Ndugu yangu acha. Inasema hivi mwalimu wangu, Kama akitaka hutuliza upepo na hayo majahazi husimama.
Oh, Oh, subiri kwanza. Kumbe sifa nyingine ya Mungu, bahari ikichafuka hata upige gitaa haiwezi kutulia.
Haiwezi simama kweli mwalimu.
Kwa Mungu ndio tuliza bahari na majahazi. Sawa eh?
Kweli mwalimu.
Nipatie Mathayo 14:30, teremka mpaka 32. Twende.
Mathayo 14:30 32.
Mpaka 32. Safi.
Mathayo 14:30 30 hadi 32.
Kimbiza mkono, inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu. 30 hadi 32. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Safi.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Safiri.
Nao walipopanda chomboni, upepo ulikomaa. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe
Inatosha. Achia hapo, point ndio ushapata. Kwa hiyo tunaona Bwana Yesu alituliza dhoruba, akatuliza bahari.
Bahari mwalimu.
Sifa ya Mungu. Sawa eh?
Kweli mwalimu.
Maana Mungu ndiye mtuliza nini?
Mtuliza upepo.
Dhoruba na mtuliza bahari.
Ndio.
Sifa ya tatu, ya nne msemaji.
Ya nne mwalimu.
Nipatie Qur'ani tena.
Qur'ani ngapi?
57 aya 3 soma.
Qur'ani 57 aya ya 3.
3. Sasa ukija kukanusha tuambie nabii yupi alipewa hizi sifa za Mungu tumuone ndani.
Inasema hivi katika kitabu ya Qur'ani, kitabu ya Waislamu, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho
Soma. Kwa sifa ya Mungu, Mungu ni Alfa na ndiye Omega.
na Omega.
Nipatie Ufunuo wa Yohana sura 22 aya 13.
Ufunuo wa Yohana sura 22 aya ya 13. Ufunuo wa Yohana sura 22 aya ya 13, mwalimu, inasema hivi.
Changamka, inasemaje?
Inasema hivi, mimi ni Alfa na Omega.
Inatosha. Kumbe Yesu vile vile ndiye Alfa na Omega.
Na Omega.
Sifa ya nne mwalimu wangu, hata si ya nne, ya tano, maana zimejaa.
Ya tano.
Upo eh?
Nipo mwalimu.
Tunaenda, nipatie Qur'an 57 hiyo hiyo uliyosoma,
Kurani 57 aya 4 inasema hivi, yeye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi katika nyakati sita, kisha akakaa katika enzi yake.
aya 4. Safi. Safi.
Anayajua yanayoingia katika ardhi na yanayotoka humo,
Mungu anajua yote.
Na yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda humo, na yu pamoja nanyi popote mlipo.
Maliza. Safi. Sifa nyingine ya Mungu, Mungu yuko mahali popote.
Mlipo.
Yuko Isili, yuko Rongai, yuko Marekani. Sawa eh?
Yuko Ushago, yuko Marekani.
Tuulize Yesu kama hiyo habari anayo. Upo eh?
Nipo mwalimu.
18:20 Mathayo, soma.
18:20 Mathayo.
Sijui atapanda nani, maana naona hapa leo muflis. Twende eh?
18:20 Mathayo inasema hivi mwalimu wangu. 18:20 Mathayo inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo papo katikati
Soma uchangamka. Safi. Kati yao. Kwa sifa ya Mungu kila mahali yupo. Kumbe Yesu msemaji eh? Hata hapa hiyo ndio sifa ya Mungu, sawa eh?
yupo. Sifa yake.
Twende sasa kwa jina msemaji. Upo?
Nipo hapa.
Nipatie kutoka Exodus.
Exodus.
Safi eh?
Exodus ngapi mwalimu wangu?
3:14.
Exodus 3:14 inasema hivi mwalimu.
Safiri.
Inasema hivi, Mungu 13.
Anzia 13.
Inasema hivi, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenyu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
Musa aliambia Mungu, tazama, Safi. Twende.
Mungu akamwambia Musa,
Mungu alimjibu Musa,
mimi niko ambaye niko.
Oh, kumbe mimi niko ni jina la nani?
Jina la Mungu.
Sawa eh?
Ndiyo mwalimu.
Twende kwa Yesu. Hizi hoja sijui utavunjaje leo. Upo eh?
Nipo mwalimu.
Yohana 8:58 soma.
Yohana 8:58.
Mimi nasubiri waje, oh ni kiumbe, oh aliomba, nasubiri za viwanja eh. Niko na tiba kamili.
Yohana 8:58 inasema hivi mwalimu wangu.
58. Maliza.
Yesu akawaambia, amin, miaka 50.
Yesu akawaambia, Yohana 8:58 unasema nini?
Amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Niko. Mimi Jina la Mungu.
niko. Jina la Mungu.
Safi eh?
Ndio mwalimu.
Tunauliza Isaya tena jina la Mungu upo eh?
Nipo mwalimu.
Hiyo ni mimi niko maana yupo, sawa eh?
Yupo.
Isaya 26 aya 4 soma.
Isaya 26 aya ya 4 inasema hivi mwalimu wangu. Mtumainini Bwana siku zote.
Kwa nini?
Maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele.
Kumbe Yehova ndiye Bwana, sawa eh?
Bwana. Ndiyo mwalimu.
Bwana ndiye Yehova.
Bwana ndiye Yehova.
Tumefika eh?
Niko mwalimu.
Nipe Injili ya Yohana. Twende kwa Yesu mwenyewe.
Injili ya Yohana
13:13 soma.
13:13 inasema hivi mwalimu wangu.
Na mwenyekiti nakumbuka zibaki mbili. Naona umetulia kama unakunywa uji usemi.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
Safi.
Nanyi mwanena vema, ndivyo nilivyo.
maana nilivyo. Oh, kumbe hivyo ndivyo Yesu alivyo.
Halivyo.
Tuulize Qur'ani, sawa eh?
Mwalimu.
Qur'ani sura 39
Qur'ani sura ya 39.
Aya 29, changamka.
39 aya ya 26.
29.
29.
Safi. Safiri huko mbio mbio.
Niko hapo mwalimu.
Safi.
Aya 20 na ngapi?
9.
9. Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano wa mtu mwenye mabwana washirika wanaogombana.
Kumbe kuna vibwana bwana vingine huwa vinagombana kule nje, si vya Mwenyezi Mungu sasa.
Hapa na pale, hapa na pale.
Twende.
Na wa mtu mwingine aliyehusika na bwana mmoja tu.
Safi.
Ndio mwalimu.
Twende.
Je, wako sawa katika hali zao?
Je, Qur'an nauliza watakuwa sawa katika hali zao? Twende.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na mtatuambia baadaye huyu anayeshukuru ni Mungu ama ni nani anashukuru hapo? Twende. Kama ni Allah anamshukuru nani? Utatuambia baadaye. Twende eh?
Lakini wengi wao hawajui.
Kuna watu kweli hawajui. Twende.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu.
Basi Nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe ukisikia Bwana huwe inaashiria kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Tunarudi kwa Biblia sasa, msomaji.
Twende mwalimu.
Upo eh?
Nipo.
Hivi kuna andiko la kusema Yesu Mungu au tunapoteza muda? Upo?
Nipo mwalimu.
Warumi 9:5, soma hiyo. Tushapata sifa.
Warumi 9:5.
Tumepata sifa zake zote ni za uungu. Sawa eh? Imejaa.
Tumepata mwalimu.
Hata huwezi kupinga.
Kweli.
Maliza sasa.
Warumi 9:5 inasema hivi.
Changamka.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa.
Ndiye Ati? Mbona hapo nasoma wamerudia tena nani?
Mungu mwenye kuhimidiwa. Mwalimu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Milele. Amina.
Amina.
Ukija tuambie andiko mwandishi alisahau ama alilala kaota. Sawa mwalimu eh?
Shangaa mwalimu.
Tito 2:13, changamka na huko.
Tito 2:13.
Sasa tunamalizia kazi inaitwa rubber stamp, sawa eh?
Tito 2:13.
Tusikie baadaye sijui aliomba au alilala, tiba inakuja, twende.
Sijui mwili, sijui alikula.
Huko siendi. Wewe ngoja tu.
Tito
Hizo zote ziko kwa Allah pia, zote mwalimu.
2:13 inasema hivi mwalimu wangu, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Changamka. Na mafunuo Kristo Yesu. Maliza. Na nani? Andiko la pili, kifo cha mende, sawa eh?
Na wako pia kifo cha mende.
Andiko la tatu, Ufunuo 21:7.
Nipe mwalimu. Ufunuo 21:7.
7. Maliza.
Ufunuo 21:7 inasema hivi mwalimu wangu, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu.
Nami naye Kumbe ukienda peponi Mungu wako atakuwa nani?
Mwanangu.
Yesu, sawa eh?
Ndio hiyo sasa.
Haya, mwenyekiti, muda umefika. Oh, mbona hivyo hivyo eh?
Ndio manake huyo ndio Yesu sasa.
Hizi tano za nini hizi? Haya, sijui nani napanda, ni wewe? Maana nasioni mwalimu hapo.
Hao, huyo mwalimu ako na tabia za kuepa huyo.
Haya, haoni mwalimu, hawezi ona. Miwani hajavaa sio? Hilo ndio tatizo. Yaani ungevaa miwani ungeniona, lakini kwa sababu hujavaa, hiyo ndio tatizo. Mpe miwani zake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaweka juu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaani leo miwani kaweka kisanii sanii, badala kwa macho kaweka kwenye hiyo mpya sina. Ndugu zangu, msiba mkubwa. Ndugu yetu aliyesimama hapa, kwanza alizitaja sifa za uumbaji, akasema na hizi sifa pia Yesu yuko, lakini akamtoa Yesu katika viumbe, akasema Yesu sio kiumbe. Hata Ibilisi kwa tamko hilo anakushtuka. Unapotangaza kwamba Yesu sio kiumbe unastuka. Sisi tunakubali Waislamu kwamba Yesu ni kiumbe. Hebu tuanzie Qur'ani sura ya 49
Sura ya 42 yake 49. Haoni mwalimu, nakuja sasa. 42 49 Qur'ani.
42 49
Yaani kwa mdomo wako unaweza kutamka kwamba Yesu si kiumbe, kisha unatoa sifa za Mungu unasema hizi Yesu anafiti, lakini aibu aliyopata katika Qur'ani 3:49, mahali alitaka mwalimu wangu akomee, mwalimu kamaliza akasema basi twende hivyo hivyo, katamka mwenyewe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, asema haya basi twende hivyo hivyo.
hapo ilikuwa injury time. Inasema
Anasema Yesu si kiumbe, twende.
43:49 inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Ndio. Aha. Alikuwa anataka 42 49, kisha nitakuja haya maeneo.
42:49 inasema bismillahir rahmanir rahim.
Baada ya kutamka neno kwamba Yesu sio kiumbe, twende.
Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Wewe dume utaangalia wakati, twende.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Twende kabisa.
Anaumba apendavyo,
Sisi tunakubali kwamba Mungu anapotaka kuumba anaumba vile anavyopenda. Endelea.
anampa mtakaye watoto wa kike
Tena Mungu akitaka kukupa watoto wa kike anakupatia. Endelea.
na anampa mtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
Safi. Aha. Ndio. Hebu subiri. Hebu liangalie fundisho na ndugu yetu aliyosema hapa kwamba Yesu sio kiumbe. Mungu anaumba apendavyo. Akitaka Mungu anaweza kukupa watoto wa kike ima watoto wa kiume. Tunauliza Yesu, yeye ni mtoto wa kike ama wa kiume? Na kama ni mwanaume kaumbwa na nani? Hebu angalia, hebu nipigie kitabu cha Isaia 44:24. 44:24 Yesu anasemaje Isaia? Baada ya mchungaji kusema Yesu sio kiumbe, msikilize Isaia anasemaje.
Isaya 44:24 inasema hii labda hajaona.
Aha.
Inasema Bwana mkombozi wako.
Safi. Mungu ndio mkombozi wako. Endelea. Huyo naye mambo yake ni mengi. Baskeli si iko sawa? Mbona unahangaika? Yaani unachunga pikipiki za watu wakati wewe mwenyewe una baskeli.
Inasema
Tulia hapo hapo, twende. Ehe. Ndio.
Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni.
Asante. Hiyo ni Isaya anaandika Onyango. Bwana mkombozi wako, yeye Mungu ndio aliyekuumba tumboni. Baada ya kukuumba tumboni, anasemaje Mungu? Twende.
Asema hivi,
Vile ndio anavyozungumza. Ndio.
mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Mimi ndio Mungu, vitu vyote nafanya mimi. Ehe.
nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi.
Safi. Ehe.
Ni nani aliye pamoja nami?
Ni nani aliye pamoja nami? Kwani andiko hilo hujaliona Onyango?
Alivaa miwani.
Mungu ndio mkombozi wetu. Yeye kazi, miongoni mwa kazi zake ni kuwaumba viumbe tumboni. Je, Yesu jamaa yetu anadai kwamba wewe ndio Mungu, na mchungaji anasema wewe sio kiumbe, ulikaa tumboni ama hujakaa? Luka 18 andiko lake la 18. Wewe
18:18 kitabu cha Luka.
alipanda bila karatasi, na mimi sina chochote hapa, niangalie vizuri. Twende.
Tofauti ni miwani ambao
Miwani tu na suti leo. Twende sasa. Ehe.
18:18 nasema
We Yesu umekaa tumboni ama mchungaji anatuseti?
tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza,
We kitabu cha Mathayo 1:18.
samani mwalimu,
Mathayo, mimi nimekosea hapo, twende 1:18 Mathayo.
haina shida.
Ehe.
1:18 nasema Mathayo,
Yesu umekaa tumboni ama hujakaa tumboni? Ndio.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo,
Hebu subiri, tunamuona Yesu anazaliwa. Sasa tueleze, huyu alizaliwa akiwa wapi? Kama unasema Yesu sio kiumbe, Biblia ishazungumza kwamba Mungu ndiyo mkombozi na yeye ndiyo anatuumba tumboni. Tunamuona Yesu anazaliwa. Je, alizaliwa akiwa wapi? Twende.
kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu,
Asante. Twende. Subiri. Kumbe Mariamu ni mama ya Yesu. Mchungaji anasema Yesu ndiyo Mungu mwenyewe. Sasa aje tena arudi hapa tueleze kwamba Mungu anayemwabudu ako na mama. Tunamuona Yesu ako na mama yake anaitwa Mariamu. Endelea. Ehe.
Mariamu
Ndio.
mama yake alipokuwa ameposwa, yani ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana na mimba.
Safi. Ehe. Ndio. Asante. Twende. Subiri sasa. Mungu ndio mkombozi wetu, yeye aliyetuumba tumboni. Tunamuona Mariamu ana mimba. Sasa tueleze mimba hii Ilikuwa masikioni ama mgongoni?
Yani
We, twende sasa ya maeneo.
ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Safi. Tena mimba hii imepatikana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Endelea.
naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Safi. Safi. Ndio. Endelea.
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu, Yusufu, mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkewe, maana
Safi. Nini? Nini? Wewe Yusufu wewe. Ndio. Safi. Safi. Nini?
mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Imetosha. Anaichukua mimba Yesu Mariamu. Na wakati huo Yesu bado, taarifa ya mimba ikija na malaika, Yesu bado. Sasa tueleze ukweli, kati ya mimba na mtoto kipi kinatangulia? Kwa hiyo kuna wakati ndani ya dunia hii, kwa imani ya wachungaji, kuna wakati dunia haikuwa na Mungu. Hii inatisha, ina wasiwasi. Tena anasema Yesu ni mtu mkamilifu, hiyo haina shida. Yesu anabaki kuwa na sifa ya mtu. 23:19 kitabu cha Hesabu. Yesu ni mtu. Tena ungetuambia kabisa wapi Yesu anasema mimi ni Mungu? Hukutoa hiyo, ukaja na viraka viraka kuziba kwamba Yesu hana sifa ya mtu. Sikiliza hiyo.
Wacha asikie hii.
Twende sasa.
Mungu, Mungu, yani Mungu si mtu.
Ndio. Wewe rudia tena, umpe raha huyo.
Mwanangu, unaona hii?
Twende hiyo.
Mungu, Mungu, yani Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu,
Now twende. Maliza. Wala Mungu anayefaa kuabudiwa sio mwanadamu.
wala si mwanadamu, wala si mwanadamu ajute.
Safi. Hiyo chukua, nenda naye nyumbani.
Bebe nayo mzigo.
Chukua hiyo. Mungu hawezi kuwa mtu. Wewe Yesu, wewe ni mtu. 8:40 kitabu cha Yohana, harakisha.
Kitabu ya Yohana
Wewe Yesu, tunakuuliza mchungaji, baada ya kukuwekea vigogo kwamba wewe ndiye Mungu, tena huna sifa ya kuwa ni mtu. Wewe Yesu unatuambiaje katika hili? Twende.
8:40 asema, na huyu kijana yake Rasta,
Aha. Wapo wawili leo ametulia hapo, sio?
uji leo iko mingi.
Wewe nikibakisha dakika 18 niambie. Twende.
Sawa mwalimu, nasema lakini
Aha. Safi. Yesu anasema lakini sasa ndio ni nani?
sasa mnatafuta kuniua, mnatafuta kuniua mimi mtu, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi Rasta, mimi mtu.
Ehe. Ehe. Rudia tena. Safi. Now. Aha. Ndio. Sasa tuchukue maneno ya mchungaji tuyaweke mahali, kisha tuyachukue Yesu. Yesu anasema yeye ni mtu. Mchungaji anamwambia Yesu, wewe hujijui. Sisi wachungaji wa Kenya ndio tunakujua zaidi, wewe sio mtu. Yesu anasema mnatafuta kuniua. Kwa hiyo viumbe walioumbwa na Yesu kwa imani ya mchungaji wanamvizia Mungu wao, wanataka kumalizana naye. Liangalie hilo. Yesu anasema mnatafuta kuniua mimi mtu. Kwa hiyo kwa kauli ya Yesu anajijua yeye ni mtu. Mchungaji anamwambia wewe hujijui, sisi ndio tunakujua zaidi, wewe ni Mungu. Maliza hilo, ni mkere huyo. Twende.
Nasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli,
Aha. Ndio. Tena mimi mnatafuta kuniangamiza kwa sababu moja tu, ni maneno yangu tu. Haya maneno ya kweli ndio yananiletea shida mimi. Kwa nini? Endelea.
nimewaambia iliyo kweli, iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu, niliyosikia kwa Mungu.
Safi. Aha. Now. Rudia tena. Aha. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hiyo hukuiona hiyo. Hiyo pia hujui.
Inafichwa
Yesu anatafuta kuuawa na viumbe wake kwa imani yako, lakini pia anawaambia sababu kubwa inayonifanya mimi niingie katika haya majanga ni kauli yangu ni ya kweli, na hii kweli nimeipata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Ile tumemaliza.
25:58 Qur'ani. Twende.
25:58.
Aha.
Sasa Yesu angekuwa na hii sifa tungemwabudu, lakini hajaona Onyango.
Sasa ingekuwa tatizo. Twende sasa katika maeneo. Ehe.
Inasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wasabbih bihamdi wakafaa bidhunubi ibadihi khabira.
Safi. Na hiyo hawezi jua hata.
Na umtegemee, na mtegemee Mwenyezi Mungu,
Ndio. Ehe. Subiri. Sisi sote Waislamu sana tunamtegemea Mwenyezi Mungu katika mambo yetu yote, tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa nini?
na umtegemee Mwenyezi Mungu wa milele ambaye
Aha. Safi. Ambaye Mungu huyo sifa yake ndio.
ambaye hatakufa.
Aha. Huyo Mungu hafi.
Yesu kaonja
Huyo Mungu sisi tunamtegemea. Yeye ndio anamtuma Malakul Maut kwenda kuchukua roho kwa viumbe. Hafi huyo. Lakini kesho tutazungumzia msalaba, atakuja kuzungumzia Yesu kafa. Tuna mseti tu, kesho ni msalaba hapa. Atakuja kutetea vile Yesu alivyokufa. Siendi huko. Huyu Mungu tunamtegemea sisi hafi. Sifa zake hizo 2255. Harakisha. Anauliza kuna mwalimu hapo unanibania pua mimi? Wewe hujanijua Onyango. Wewe ni utu uzima niko nao, lakini maandiko yani panga ndio mzee, lakini makali yale yale bado hajapungua.
pale pale tu.
Twende sasa.
Inasema 2255 inasema
Aha. Wewe ulipanda bila karatasi na mimi sina karatasi hapa. Safi tu. Nisikilize vizuri.
mada rahisi kama kunywa maji.
Wewe zikibaki dakika 40 niambie. Twende.
Inasema Mwenyezi
Aha. Anahakikisha simu yake na asidhulumiwe. Twende.
Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha, kusimamia kila jambo, kusinzia kumshiki
Ehe. Ndio. Safi. Asante. Sifa ya kwanza hiyo, Mungu hawezi sinzia wala usingizi hauwezi mpata.
wala kulala, ni vyake peke yake yote vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi.
Ndio. Aha.
Na ni nani huyo awezaye kumwombea mbele yake Mungu?
Imetosha sifa za Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu huyu tunayemzungumzia ni nani? 17:110. Mwenye sifa hizo ni nani? Sio Yesu. La. Msikilize huyo. Bado dakika ngapi?
17:110 nasema bismillahirrahmanirrahim.
Mbona zangu zinaenda haraka? Twende 10.
Mada tamu inasema hivi:
Twende sasa. Ehe. Huyu tunayemzungumzia sisi ndio.
sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah
Ehe. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
au muombeni kwa jina la Rahman.
Bas, huyo sisi ndio tunamjua kwamba hana sifa za kulala na yeye hasinzii. Sasa utatueleza kama Yesu katika maisha yake hajawahi sinzia? Je, hajawahi lala? Je, hakuna wakati chombo kilifunikizwa na mawimbi, wanafunzi wakamwamsha Yesu, akamwambia Bwana kumeharibika. Yesu akamwambia wewe simama, wewe chombo. Hiyo utatueleza baadaye. Nakuja tena. Onyango, nipo kaka, usiwe na shida. Nakuja tena. Ametoa Tito 2:13. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kasema kwa andiko hili Yesu ndiye Mungu mkuu, kwa sababu Tito kasema. Tito ni maneno ya Paulo. Rumi alipiga 7:3, nipigie Tito 7:3 ama 3:7, iangalie Rumi, kitabu cha Rumi.
Ngapi mwalimu? Waibrania, Warumi 7:3 inasema 7:3
Ehe. Paulo anasema tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Eti Paulo anadai kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu, kisha ndiye mwokozi wake. Huko tunakwenda, soma hiyo inasemaje?
3:7 inasema Warumi, lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi,
Ehe, ndio Paulo anakuja anatuambia ikiwa kweli ya Mungu, Paulo aliyemshuhudia ndugu yangu kwamba kasema Tito 2:13 akidai kwamba Yesu ndiye Mungu mkuu. Msikilize Paulo anasemaje, twende.
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu
Ehe, safi. Paulo anasema kwa sababu ndio
uongo wangu,
huyo ni muongo tu.
stori za jaba.
Wewe rudia tena hiyo, hajasikia vizuri, twende.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi
Safi. Ehe,
kudhihirisha utukufu wake, kwa
safi. Ya nini?
sababu ya uongo wangu.
Ehe. Paulo anasema kwa sababu ya uongo wangu. Sasa nataka tusikilize, kila mtu atege sikio, kati ya ukweli na uongo, yepi utachukua? Paulo ana sifa ya uongo, kashasema.
Tukilitizamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Wewe Yesu, tunarudi kwako sisi. Ikiwa mchungaji anakutangaza kwamba wewe ndio Mungu, tena Mungu mkuu, tunataka kauli yako leo. Kuja tutatulie katika hili. Yesu we, kweli we ni Mungu mkuu? Hebu nisomee kitabu cha Yohana 14:28, kitabu cha Yohana.
Yohana 14:28 nasema
Naomba kauli mbili zichukuliwe. Paulo anadai kwamba Yesu ndiyo Mungu mkuu, anamtangaza Yesu kwamba ndiyo Mungu mkuu. Hebu Yohana inasemaje?
14:28.
Inasemaje?
Wacha tuulize Yesu mwenyewe kwa mdomo wake,
Twende tuitazame kauli ya Paulo na ya Yesu, kisha mchungaji achukue hizi mbili kati ya Yesu na ya Paulo.
sio kusemewa.
Twende.
Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Safi. Asante. Ehe. Asante.
Kama mngelipenda
Kama mngekuwa na mapenzi na mimi Yesu, kwa nini?
mngelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Subiri sasa. Yesu anachukua safari, anaenda kwa Baba, kwa sababu Yesu anaenda kwa Baba. Hebu twende, endelea.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana kwa sababu Mungu ni mkuu. Rudia tena.
Kwa maana Baba ni mkuu, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Safi. Mungu ni mkuu. Kuliko Yesu. Chukua hizi mbili, nenda nazo nyumbani, kisha chukua moja, chemsha.
Abo. Tena ya bure.
Chukua hizi mbili kati ya kauli ya Paulo na kauli ya Yesu mwenyewe, chukua nenda nazo. 17, tuanzie moja katika kitabu cha Yohana. Harakisha.
17 inasema moja.
Wewe Duma, wewe sijaingia maeneo, naambiwa muda umeisha. Mimi mwadilifu, dakika 5 zimemuuma mchungaji kama dakika 800. Sasa we Duma, umeangalia vizuri kaka? Naumia lakini haya. Sijapita maeneo. Sasa hebu tutoe dakika 5 5 kwa ajili ya maswali. Dakika 5 5. Rudi tena, utanikuta njiani, tutakumbania humu humu. Njoo tena dakika 5. Inna lillahi, mimi ndio mimi, namba yangu nitakupa usiku, utawasiliana na mimi hata kama saa 8 niko on.
Inna ilaihi rajiun.
Ulize swali kuhusu uungu wa Yesu, nipo.
Kama kituo cha polisi.
Wabillahi tawfik.
Iko on kama kituo cha polisi.
Haya, 1 2.
Kiti kipo.
Haya, mwalimu upo eh?
Nipo mwalimu.
Tuna dakika 5, kwa hivyo naomba tukimbie nazo jinsi ili.
Haraka haraka.
Kwanza nilikuwa nimekutega tu, nilikuwa nangoja ili uje utembee, ndio nikakwambia manabii wote wana sehemu moja. Lakini leo tunayemjadili ana sehemu hiyo, sehemu ya pili ndio mko zero, hamjawahi kuifahamu. Gani? Msomaji, kwanza nipatie Injili ya Yohana.
Mwalimu.
Anauliza hivi, ina maana kuna wakati ilikuwa Yesu hayuko, maana alikuwa kwenye tumbo la Mariamu.
Ehe. Mariam ajui.
Sasa nashangaa. Twende Yohana 1:1 kwanza, msaidie.
Yohana 1:1 inasema hivi mwalimu wangu.
Changamka.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Safi. Safi. Kumbe mwanzo Yesu akiweko alikuweko kama neno, hakuwa kama mwana wa Mariamu au mwana wa Yusufu.
Kweli.
Alikuwa ni neno.
Neno
Piga aya 14 hapo chini.
14 inasema hivi mwalimu wangu, naye neno alifanyika mwili.
Naye neno Basi subiri hapo. Nipatie Qur'ani 66:12.
Qur'ani ngapi mwalimu?
Yeye ameuliza swali, nilikuwa nimekutega uje uulize. Twende.
66:12.
Safi kabisa.
Kitabu aliyeteremsha Ruhul Qudus.
Changamka mwalimu, tunamna 12.
66 66:12 inasema hivi mwalimu wangu. Inasema hivi, na Mariamu mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake, na tukampulizia humo roho yetu.
Changamka, inasemaje? Aha. Oh, kumbe mwalimu Yesu akija kwa Mariamu alikuja kama roho, si mbegu ya uzazi.
Kama roho.
Kumbe mwanzoni ilikuweko ni roho iliyokuwa, sawa eh?
Ilikuwa iliyokuwa ndio mwalimu.
Sasa yeye akashangaa, vipi Mungu aingie kwenye sehemu ya tumbo?
Ya
Oh, Mungu ambaye hawezi ingia tumboni wala kwenye mti si Mungu. Upo?
nipo mwalimu.
Yeremia 32:26, twende tumsaidie.
Yeremia 32,
Nadhani kufundi hata ala alikuwa kwenye mti anakanda, nitakuonyesha. Twende.
Yeremia 32:26 inasema hivi mwalimu wangu.
26, changamka.
Inasema hivi, Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Kusemaje? Mungu wenye maliza.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Je. Oh, kumbe hakuna jambo gumu Mungu haliwezi.
Aliweza.
Tuko pamoja eh?
Ndio mwalimu.
Sasa yeye akaja kushangaa kwamba Yesu anaitwa mtu, sawa eh?
Hey.
Akatoa andiko Hesabu 23 kwamba Mungu si Ngoja neno mtu lina maana yake.
Mungu si mtu. Ajui maana yake huyu.
Si tu miguu mbili.
Alafu pia hajaangalia context.
Enda mwalimu wangu, nipatie Exodus 15:3.
Hey. Exodus 15:3.
Ndio unaona ukizulumu mtu utasikia swali na kwambia jamani huna utu.
Exodus, yani Kutoka 15:3 inasema hivi mwalimu wangu.
15:3. 3. Kimbiza mikono.
Bwana ni mtu wa vita.
Bwana Sasa hiyo pia wewe kuona ulikuwa umevaa miwani ambao.
Bwana ni mtu wa vita.
Ni Biblia imeandika eh?
Biblia hii.
Kitabu chetu ndio tuulize. Kwa ukishangaa kuona Yesu na mfano wa mwanadamu, Mungu pia ana huo mfano upo?
Nipo mwalimu.
Nipatie Qur'ani hiyo ndogo ya Kiingereza Noble. Ndio.
Hii hapa.
486 kuna hadithi hapo chini.
4
86.
86.
Changamka.
486.
486 kimbiza mkono.
486 486 486 486 kwa nyuma.
Muda ndio huo, ndio mtihani huo. Changamka.
Inasema hivi mwalimu wangu. When you are created, hadithi chini inasema hivi, how the Salam
Hadithi chini, changamka. Unakula muda wangu 486 na hadithi yake chini, soma.
486 inasema hivi, his image. Hapo mwalimu.
Anzisha mahali imesema Allah. Ama achana nayo kama mpati hiyo, nafikiri ni mtihani. Mwalimu wangu, kama hakuna weka pembeni.
Mwalimu, as Allah says.
Hadithi kwa yaani nyote mmeshindwa kuiona. Kuna aya na hadithi.
Haya ndio hapa mwalimu. Allah created Adam.
Si ndio naanza chini, nashangaa unaangalia
Allah created Adam in his image, 60 cubits, about 30 meters in height.
Safi. Maliza. Subiri. Hadithi inasema wazi kumbe Allah Mungu wenu alimuumba Adamu kwa mfano Sawa
Kwa mfano wake. Na wanasemanga hakuna.
Mita 30.
30.
Sasa uje ukata Yesu si Mungu. Oh, Yesu sijui ni mtu. Oh, sijui ilikuwaje, sijui ikawa
Ni kama hawajui hesabu hao. Hawajui hesabu.
Ndio tatizo liko hapo mwalimu wangu. Kwa leo mtakuja mtuambie Yesu si Mungu kwa mpangilio gani? Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Kwanza nipatie andiko Biblia.
Biblia gani?
Upo?
Nipo mwalimu.
Wafilipi 2:5, changamka.
Wafilipi Wafilipi 2:5.
2:5 andiko la mwisho.
Wafilipi, Filipi.
Changamka, unaona mwenyekiti ndio na rabasi zake anakuja, twende.
Mwambie atulie.
Sijatoka zoezi, sijajua atatoka wapi, twende.
Mwambie atulie, mwambie atulie. Wafilipi 2:5.
Changamka.
Nipo mwalimu. Wafilipi 2:5 inasema hivi. Inasema hivi, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Safi.
Endelee mwalimu.
Maliza.
6 inasema hivi, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatua.
Maliza. Bas. Tosha tosha. Kumbe Yesu alijifanya hana utukufu.
Ndio mwalimu wangu.
Kwa hiyo ukileta masuala ya kulala kula, alijifanya hana utukufu.
Hana utukufu.
Acha tusimamie hapo kidogo, na mwenyekiti ndio ashabibu. Haya.
Yaani Yesu dakika 6 sio? Anasema tusimamie hapo. Hata bila kusimamia hapo utasimama wapi? Huna leo pa kushika, mimi si niko. Upo msomaji wangu?
Ah, mwalimu.
Inna lillahi Hebu toeni aya.
Wa inna ilaihi raji'un.
Yesu anasema kwa mlimi wake kwamba mimi ni nani? Ni Mungu. Lakini cha ajabu, cha ajabu.
Hiyo utangoja mpaka kiyama mwalimu, mpaka kiyama.
Eti Yohana 1:1. Hebu msome hiyo andiko. Yohana 1:1 ndipo alipoanzia. Wewe hujawahi nisikia nikipita katika maeneo hayo. Inasemaje we?
Hapo mwanzo, wacha tuweke meza mwalimu.
Ndio. Ehe.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Subiri sasa. Mchungaji amepata pa kushika. Eti kwa andiko hili linamsababisha Yesu kuwa ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Ehe.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Safi. Naye neno alikuweko kwa Mungu, ndio.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu. Akasema sasa neno ni Yesu kwenda 14, kwa hiyo hapo ndio Mungu. Inna lillahi. Neno maana yake ni kauli. Wewe ukisikia neno maana yake ni kauli. Kati ya neno na mtoa kauli, kinachotangulia Ni mtoaji wa kauli ili lipatikane neno. Ndio maana mimi nilipokuwa nimekaa pale hukujua nitaanzia wapi. Nilipofika nikakupokea maiki mimi kwanza, kisha ukasikia neno langu. Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Mrongo, haliwezi kutangulia neno bila mtamkaji wa neno. Mwanzo 1:1, twende.
Niambie sasa.
Lazima kwanza mtamkaji wa neno. Ndio andiko lililotoa Yohana peke yake katika Injili 4 anashuhudia ili andiko, wenzake wote wamelikalia kando. Haya maneno Mwanzo 1:1, Luka hakusema.
1:1 inasema,
Yohana 1:1, Luka hakusema, Marko hakusema, Mathayo hakusema. Yohana kibelemele akasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Muongo! Neno haiwezi kuwa kabla ya mtamkaji wa neno. Twende 1:1, twende.
Mwanzo 1:1.
Ehe.
Hapo mwanzo Mungu.
Subiri sasa. Kumbe mwanzo kilichotangulia ni Mungu. Mungu ndiye mtamkaji wa neno. Haiwezi kuwepo neno bila ya kutamkwa. Ili Onyango chukua nenda nalo. Yesu hawezi kuwa Mungu. Hebu 27:45 Mathayo. Twende mwendo mdundo. 45 zikibaki dakika.
27:45.
Ehe.
Hii hakuona.
Hiyo hakuona, mpe hiyo.
Abebe kwa gunia.
Inasemaje?
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Tangu saa 6. Ehe. Safi. Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu.
Ilipofika saa 9, subiri sasa. Kuna sauti inatoka hapo kwenye kinywa cha Yesu kwa imani yenu, sio sauti yangu. Yangu utaisikia kwenye maspika. Kuna sauti sasa, Yesu anapaza sauti yake kwa nguvu. Anasemaje baada ya kupaza sauti?
Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani.
Safi. Ehe. Akisemaje? Safi.
Maana yake Mungu wangu,
Nini maana yake? Kwa hiyo Yesu ako na Mungu wake, ndio.
Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ehe. Hiyo huna, hujawahi fika hapo, hujasoma hiyo. Yesu anaomba ulinzi wa Mungu baada ya majanga kumkuta, mahali alipokuwepo hapashikiki, anataka msaada wa Mungu. Anasema Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha?
Mbona umeniacha?
Ameshindwa kujinasua. We, Ufunuo Yohana 1:1, harakisha.
Ufunuo wa Yohana 1:1 nasema, Ufunuo wa Yohana 1:1 nasema
1:1 Ufunuo, tumtie chuoni, twende 1:1, twende. Kaenda Yohana 1:1, na mimi narudi Ufunuo 1:1, twende.
1. Ufunuo wa Yesu Kristo, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Rudia tena. Safi. Na nani? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Chukua pia hiyo, nenda kachemshe. Kuna ufunuo, Yesu anafunuliwa, anafunuliwa na Mungu. Hiyo hajaona. 22:2 kitabu cha Matendo ya Mitume, twende
Mwalimu ni 2:22 inasema
2:22, pindua tu, kichwa chini miguu juu, twende. Ehe, inasemaje?
juu, enyi wanaume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Safi. Ehe, Yesu wa Nazareti, tena sifa yake ni mtu.
Yesu wa Nazareti, mtu
Ehe, na nani?
aliyedhihirishwa kwenu na Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu.
17:1 kitabu cha Yohana, harakisha. 1 Yohana, hii ndio mapito yangu mimi, ukiniingiza huko mimi umeniua.
17:1.
17:1 kitabu cha Yohana.
Mada kupumua rahisi
Yaani leo huyu kaona siku mrefu leo.
inasema maneno haya aliyasema Yesu.
Twende. Sasa kuna maneno sio ya mchungaji wa mama yangu, naomba tutege masikio. Kuna maneno ambayo sio yangu wala si ya mchungaji. Maneno haya yanatoka kwenye kinywa cha Yesu kwa imani yao. Yesu anasemaje? Twende.
Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba,
Safi. Safi. Akasemaje? Akamuita Mungu Baba.
saa imekwisha kufika,
Sasa ni wakati umekwisha kutimia, tukuze mwanao.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka
Ehe, safi kabisa, endelea. Kumbe Yesu kapewa mamlaka, ndio
juu ya wote wenye mwili.
Yesu kapewa mamlaka. Nani kampa mamlaka Yesu? Tena mamlaka yenyewe juu ya wote wenye mwili. Nenda tatu hapo hapo, twende twende.
3 inasema, na uzima wa milele ndo huu,
Yesu anawafundisha watu vile atakapopata uzima wa milele. Anaambia watu Uzima wa milele ndio huu.
ndo huu,
Twende.
Wakujue wewe,
Kwanza wakujue wewe, sio wanijue mimi.
wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe. Safi. Mungu wa pekee, na wewe ndio wa kweli. Uliyemfanyaje? Waislamu takbir.
Naam.
Sita hapo hapo, twende.
Sita
Sita, twende.
inasema, leo kaburi inafufuliwa.
Safi. Wewe amenikuta kwenye viwanja, twende sasa.
Inasema jina lako,
Tena wewe Mungu, jina lako safi
jina lako nimewadhihirisha watu wale
nimekuja kuliweka wazi katika watu wale.
ulionipa
Wewe Mungu ndio ulinipa watu wale. Endelea.
katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Safi. Walikuwa wako wewe Mungu, ukanipa mimi Yesu, na kauli yako ya Mungu. Waislamu takbir.
Allah.
Chukua hiyo, nenda kachemshe pia.
Ya
Tisa hapo hapo, malizia.
tisa inasema mimi
Twende. Safi.
naombea hao,
Yesu anasema mimi nawaombea hao, ndio hana shida na kuombea ulimwengu.
siombee ulimwengu,
Kwa nini?
bali hao walionipa,
Wewe Mungu, hao naombea wewe ndio ulinipa, ndio ni wako wewe Mungu.
kwa kuwa hao ni wako.
Hiyo pia chukua. Waislamu mkono juu, dakika zangu zimeisha. Ametulia pale Onyango kama vile ameungua na supu ya moto ya matumbo. Hebu Waislamu mkono juu, tulia hivyo hivyo. Waislamu wako wengi sana. Hebu kwanza teremsheni. Hebu wanaoamini kwamba Yesu ni Mungu mkono juu. Ikiwa unaamini, kakaangu mwenye t-shirt, si ulikuwa unakataa wewe juzi juzi?
Amechanganyikiwa leo
Hebu ama hajaelewa. Huyu alikuwa akikataa kabisa mchana. Anasema yeye hawezi kutetea Yesu ni Mungu.
mwalimu.
Hebu nirudie tena, labda mimi sijamuelewa. Wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Hebu kuna mzee wangu kule, mchungaji yako nyuma jamani. Hebu tumpe nafasi aingie mbele. Mchungaji, narudia tena. Wenye imani kwamba Yesu ni Mungu mkono juu, nyosha mkono. Onyango, kanyoosha hajanyoosha Onyango? Onyango hajanyoosha. Waislamu takbir. Amenielewa.
Unataka ninyoshe mara ngapi? Mwalimu yuko hapa.
Hey, limemuuma ili kasema kwa mafundisho haya, wacha wajike zangu waingie motoni, mimi sinyoshe. Narudia tena, wanaosema Yesu ni Mungu mkono juu. Onyango! Nyosha mkono Onyango. Wanaosema Yesu ni Mungu nyosha mkono. Mada imeisha, Anuari, kazi imeishamaliza. Hakuna mtu anasema kwenye hiki kiwanja Yesu Mungu. Narudia tena, wanaosema Yesu ni Mungu nyosha mkono.
Waingia kwa kiwanja.
Nani? Huyu mwenye viatu vya dukani, hebu njoo kaka. Njoo, naona rangi yako ya nywele.
Yesu ni Mungu.
Unaitwa nani?
Beka Monyango.
Uko SGR. Bana, usafiri wa Mombasa huu. Hebu twende kazi kabisa. Njoo kabisa. Kijana wetu wa jana sio? Naomba kiti kimoja. Kiti kimoja tupeleke pale. Kiti kimoja tupeleke pale. Narudia tena. Wanaosema Yesu ni Mungu tunyoshe mkono juu.
Waingie.
Anuari tukisha hii kazi, wamenielewa. Yuko wapi? Wa huyu kaka huyu. Huyu naye siku hizi, hebu njoo kwanza.
Ingia.
Na zamani alikuwa mzuri sana. Sijui siku hizi kama ako vile vile ama baada ya kuoa tena amebadilika. Sijamuelewa. Hebu naomba kiti leo, uji mwingi. Uji mwingi, kila mtu bakuli moja moja. Uko wapi? Vijana miaka 18, tupeane viti.
Pata leo
Tupeane viti. Mbona mimi naheshimu hii suti ya Anuari, hizi suti siku hizi. Sifa bwana. Wewe Onyango, umemwona Anuari eh? Hebu wako wengi sio? Yuko wapi ambaye hajapata kiti? Kaeni hapo. 1 2 3 4 5 6 7 8.
uji mingi, kila mtu atapata mkopo wake.
Moto wa Allah uko na customer kweli. Leo mimi sisemi, Kasimu si yuko. Waislamu mkono juu. Waislamu, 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 Waislamu. Tuko sawa kabisa. Tuko sawa. Tuko sawa. Kwa hiyo hebu mpe kaka kwanza SGR tupate usafiri kutoka Mombasa. Dakika moja. Treni inaondoka, gari ya moshi inaweza ondoka wakati wote. Mike iko na nani? Uko nayo?
Yeah.
Ndio.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndio.
Uko kwa ile gari ama nje ya hiyo gari?
Niko kwa hiyo gari.
Au sio bana?
Ya Yesu.
Sitaki niulize sana kwa sababu wafagiaji pia wapo mle, sio? Kuokota okota maganda ya ndizi. Wewe pia una imani Yesu ni Mungu?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Kuna mahali umesoma?
Si kuna mahali nimesoma.
Hakuna mahali umesoma.
Ndio.
Haya maneno ya kusema Yesu ni Mungu wewe umeyapata kwa nani?
Nimejifunza
Kwa kitabu gani?
kwa Biblia.
Kwa andiko gani?
Si kwa andiko, lakini iko hivi.
Naam.
Ya kwanza naweza sema
Ehe. Sema tusikie.
bali naweza dhihirisha kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Ni hivi.
Aha.
Ya kwanza alikufa kwa ajili yetu, hata ambapo ndio hiyo.
Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yenu.
Ngoja, hiyo nimeanza, bado sijaendelea. Kama unataka tu pale nitoe andiko nikupee.
Usiendelee sana. Nipe.
Andiko sijui.
Waislamu takbir. Yeye anapanda SGR bila kujua dereva ni nani.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, sina andiko.
Ehe. Sasa wewe hujui andiko kwamba Yesu ni Mungu, lakini unakubali kwamba kafa kwa ajili ya dhambi zenu, sio?
Mungu mwenyewe alituma mwanawe pekee. Huyo mwanawe ni Mungu tu.
Mwanae ni Mungu.
Alijifanya kuwa mtoto wa Mungu ndio sisi tuelewe.
Aha. Kisha akafa huyo mtoto. Kwa hiyo Mungu pia hufa, sio?
Ndio, kwa ajili yetu. Hiyo ni Mungu hafi.
Waislamu takbir. Wewe Anuari joo. Na ukienda Mombasa kumbuka kuchukua namba ya kijana. Kitupa maganda ya ndizi akuondolea tupe dirishani. Wabillahi tawfiq.
Huwezi elewa.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Waislamu, takbir, takbir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Haya, rafiki yangu, habari yako?
Nzuri.
Umesema unaitwa nani?
Beckham.
Beckham.
Ndio.
Jina yako nyumbani?
Onyango.
Onyango.
Ndio.
Oh, Jatelo eh?
Hapo.
Ah, rafiki yangu, wewe ni mtu mzima, si mtoto.
Naam. Ndio. Ndio.
Na wakati wa wanadamu kudanganywa imeisha.
Ndio.
Sasa hii tuko ulimwengu wa AI, artificial intelligence. Umesikia hiyo?
Kabisa.
Wanadamu wanaweza wakafanya research wakajua ukweli ili wakae mbali na uongo, si ni kweli?
Ndio.
Si Mungu ndo ameumba mbingu na ardhi, na amekuumba wewe na ameniumba mimi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Anaweza zaliwa na binadamu?
Si alizaliwa na binadamu.
Sijauliza alizaliwa na nani, nauliza huyo Mungu wa kweli anaweza zaliwa na binadamu?
Hapana, hawezi zaliwa na mwanadamu.
Hawezi zaliwa na mwanadamu, kwa sababu kitakachozaliwa na binadamu ni binadamu, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Na Mariamu alimzaa nani?
Mariamu alimzaa Yesu.
Kwa hivyo Yesu amezaliwa na binadamu, sawa?
Ndio. Yesu ndio.
Kwa hivyo kinachozaliwa binadamu anakuwa binadamu, sawa?
Ndio, kilichozaliwa na mwanadamu kuwa binadamu.
Na Yesu amezaliwa na nani?
Miriam.
Ambaye ni nani?
Yesu.
Yesu alizaliwa na nani? Mariamu, ambaye Mariamu ni binadamu, sawa? Kwa hivyo Yesu pia ni binadamu, sawa?
Sikatai, ndio. Ndio, Yesu alikuja kama mwanadamu.
Na Mungu si mwanadamu, si ni kweli?
Mungu si binadamu.
Kwa hivyo kama Yesu ni mwanadamu, yeye si nani?
Kama
Kama Yesu ni mwanadamu kwa sababu amezaliwa na mwanadamu, kwa hivyo hatakuwa nani?
hauileti vizuri.
Nasema hivi, wewe si binadamu, wewe ni Mungu.
Mimi ni binadamu. Hapana, mimi si Mungu.
Na Yesu si binadamu?
Yesu ndio.
Kama ni binadamu, kwa hivyo si nani?
Hapana. Hapana. Hapana, wewe mbona hutaki ianzie?
Hebu ngoja kidogo, mpe huyo, mpe huyo. 25:4 Ayubu. Sikiliza hiyo maneno. Ani vile amelelewa katika utoto, umri aliyofikia alikuwa anajua Yesu ndo Mungu. Kwa hivyo sasa hivi kufahamishwa Yesu si Mungu, lazima kwanza tu challenge akili yake. Akili kidogo lazima ipimwe ndo aje ajue kwamba Yesu si Mungu. Haya, wewe Rasta kuja upande huu, Rasta black, wewe ameingia Rasta red. Exchange. Haya, soma hiyo.
25:4 kitabu cha Ayubu.
Inasemaje?
Anaona vizuri.
Ehe.
Basi mtu awezaje
Basi mtu awezaje
kuwa na haki mbele ya Mungu?
kuwa na haki mbele ya Mungu?
Au awezaje kuwa safi
Au awezaje kuwa safi?
aliyezaliwa na mwanamke?
Mpe. Tunaambiwa aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuwa nani?
Mungu
Kwa hivyo Yesu amezaliwa na mwanamke, kwa hivyo yeye hawezi kuwa nani?
alijifanyika akuje kama mwanadamu.
Ngoja kidogo.
Alizaliwa na mwanamke, hakuzaliwa na mwanamke?
Alizaliwa na mwanamke.
Na kilichozaliwa na mwanamke hawezi kuwa nani?
Hawezi kuwa Mungu.
Kwa hivyo Yesu kwa kuwa amezaliwa na mwanamke hawezi kuwa nani?
Kwanza
Sio kwanza, jibu kwanza. Kilichozaliwa na mwanamke hawezi kuwa nini?
Mungu.
Na Yesu kwa kuwa amezaliwa na mwanamke hawezi kuwa nani?
Mimi siwezi sema Yesu hawezi kuwa Mungu.
Ndugu yangu, ngoja kidogo.
Siwezi sema hivyo.
Kitu nyingine tena.
Ndio.
Yesu alipokuwa katika tumbo ya Mariamu, Mariamu ana mimba, amebeba nani?
Yesu
Ambaye yuko ndani ya nini?
tumboni mwake.
Na kwa kuwa mwanadamu ni Mariamu ni mwanadamu, anafaa kuomba nani?
Mungu
Si anasema Mariamu, Mungu wetu uliye wapi?
mbinguni,
Lakini Mungu wake yuko wapi?
tumboni.
Kwa hivyo atasema Mungu wangu uliye wapi? Unaelewa vizuri?
Hapana, hapana, hapana. Bado mimi
Anasema hivi, Mariamu yuko na nini?
uko na Yesu tumboni.
Yuko na mimba, sawa?
Ndio,
Yesu ambaye unasema ni Mungu, sawa?
ndio.
Yuko ndani ya tumbo ya nani?
Mariamu,
Na Mariamu kwa kuwa ni binadamu anafaa kuomba nani?
Mungu
Akiomba si anasema Mungu wetu uliye wapi?
juu mbinguni.
Lakini Mungu mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi?
Hapa tumboni.
Kwa hivyo Mariamu atasema Mungu wangu uliye wapi?
Hapana, hajasema hivyo, hajasema hivyo.
Kwa hivyo hiyo haiwezekani.
Hapana.
Subiri, kiakili hiyo haiwezekani.
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hivyo kilichokuwa ndani ya tumbo haiwezekani kwa nini?
Ndio. Wala nikwambie
Kwa hivyo Mariamu hawezi sema Mungu wangu uliye wapi?
tumboni.
Kwa sababu Mungu hakai wapi?
Tumboni.
Kwa hivyo kilichokuwa katika tumbo si nini?
Si Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani kwa kuwa alikuwa ndani ya tumbo?
Bado siwezi sema hivyo.
Ndugu yangu, haya kitu nyingine. Wewe umetembea barabarani tu hivi, akatokea Mariamu ana mimba, ndani ya tumbo yake kuna Yesu. Ukitaka kuomba Mungu utaomba tumbo ya Mariamu?
Hapana.
Utaomba nani?
Mungu.
Kwa sababu kilicho katika tumbo ya Mariamu si nini?
Si Mungu.
Kwa hivyo hutaomba Yesu kwa kuwa si nani?
Hapana. Hapana. Mbona hutaki niongee?
Rafiki yangu, ngoja kidogo.
Oya, nipe nafasi mimi niongee.
Yaani nakutolea mifano yote.
Hiyo ni mifano, haiwezekani.
Ngoja, hizo ni mifano nimekutolea kuliko zote. Ya mwisho sasa nakutolea mfano wa andiko sasa.
Sawa.
2:52 Luka. Yaani hizo mathali inaitwaje? Mathal. Example. Mithali zote anaona hii haiwezekani, Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa sababu hakuna mtu mwenye akili yake anaweza ona Mariamu ana mimba aseme Mungu wangu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu, aanze kuabudu tumbo ya Mariamu. Au Mariam aanze kusujudia kilicho ndani ya tumbo yake. Haiwezekani. Inawezekana? Haiwezekani. Automatically kilichokuwa ndani ya tumbo ya Mariamu si Mungu. Soma hiyo 2:52.
2:52 nasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu.
Inasemaje? Ehe. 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 Mpe. Yesu alikuwa anapendeza nani?
Mungu mwanadamu.
Na nani? Na mwanadamu.
Ndio.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anapendeza Mungu, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo kuna Yesu na kuna nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani? Mpe arudie tena uelewe vizuri. Rudia tena.
Ile fitra na akili inapingana
Hiyo yani ile fitra ile Allah amempatia ile akili na hii amefundishwa kanisani zinapingana sasa.
na hii ya kanisani inakorogana. Sasa
Na maandiko ndio inamkoroga. Soma sasa.
nasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima,
Mpe. Naye Yesu akazidi kuendelea katika nini?
Hekima,
Mpe endelee.
katika hekima na kimo,
Mpe na nini ingine?
kimo,
Mpe endelee.
akimpendeza Mungu.
Nani? Mpe. Yesu alikuwa akimpendeza nani?
Mungu,
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani? Sasa umeelewa sasa. Ashaanza kuelewa sasa.
Hapana, hapana.
Waislamu takbir. Sasa ashaanza kuelewa sasa. Ameelewa sasa. Ndugu yangu, kwa kuwa umeelewa, unaona hii imani ya Kiislamu hii Hii ndiyo kweli.
Ndio.
Ile ya kanisani ni uongo, ulidanganywa. Kwa sababu gani?
Naye
Mungu hawezi kuwa binadamu, Mungu hawezi kuongezeka kimo na hekima, kwa sababu Mungu ndo mwenye hekima zote, si ni kweli?
ndio.
Hawezi kuongezeka hekima na hawezi kuongezeka kimo. Unajua maana ya kimo?
Hapana. Kukuwa mkubwa.
Kimo ni kukua mkubwa, sawa?
Ndio.
Hivi Mungu anaweza kuongezeka kimo, yeye aendelee kuwa mkubwa?
Hapana, ni yule yule.
Mungu ni yule yule, si ni kweli?
Ndio.
So hayo ndo maneno ya kweli. Sasa mimi natoa andiko ya mwisho katika kitabu gani? Biblia. Kisha ndo niende katika Qur'ani. Timotheo wa kwanza 2:5
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, wacha uone pia kwa macho.
inasemaje? Ehe. Naam.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
ni mmoja, mwanadamu
Ati nini? Ehe.
Kristo Yesu.
Mpe. Tunaambiwa Mungu ni ngapi?
Moja.
Na Mungu ni, kwa kuwa Mungu ni ngapi?
Moja.
Na kuna mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ambaye ni ngapi?
Moja.
Mwanadamu nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana
Damu
akitupatanisha kwa nani?
wa Mungu baba yake.
Kwa hivyo ukimwona Yesu utasema ni mwana,
Yesu pia ni mwanadamu, ndio.
na ukiona Mungu utasema ni Mungu, kwa sababu Mungu, Yesu si nani?
Mungu.
Anaelewa, anaelewa sasa pole pole. Hizo si ni maandiko ama si maandiko?
Ni maandiko.
Mpe arudie usikize tena, lazima turudie rudie hiyo hiyo Biblia ambayo ulifundishwa ili uamini kwamba Yesu ni Mungu. Tunatumia hiyo hiyo kukufundisha Yesu si Mungu.
Wacha confirm kwanza.
Confirm kwanza kama ni Biblia.
Maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya.
Haya, soma sasa. Mashaallah, mashaallah.
Sawa?
Takbir.
2:5 nasema.
Hii ni kanzu ya pili. Iko wapi ile kanzu ya kwanza? Maisa kiko wapi? Haya, kudar. Kamisida kana inshallah dadka soo muslimaa loo xiraya. Haya, soma.
2:5 nasema.
Soma nimfundishe polepole ndugu yangu.
Wacha nisome polepole.
Afadhali nifundishe huyu kuliko nifundishe Abu Jahal pale. Yuko kwanza?
Hajakuja leo, hajakuja.
Oh. Leo pia hajakuja. Haya, soma.
Inasema kwa sababu Mungu ni mmoja
Ehe. Mpe. Kwa sababu Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Endelee.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Nani?
mwanadamu Kristo Yesu.
Nani? Mpe asome hapo. Muonyeshe kwa kidole mwanadamu Yesu Kristo. Soma rafiki yangu hapo.
Wanadamu Kristo Yesu.
Kumbe Kristo Yesu ni
Mwanadamu.
okay.
Haya, endelea hapo.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Moses, tulia kidogo.
Haya, hapo tupo ulipo.
Moses, tulia.
Endelea hiyo 6.
Tulia, tunaendelea, haina shida. Nasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sawa eh?
Ndio.
Hatuna tatizo, tutasoma zote. Yote ni Biblia. Nisikize kidogo eh? Tunaambiwa Mungu ni ngapi?
Moja.
Mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni ngapi?
Moja.
Mwanadamu nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna mwanadamu anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Kwa hivyo Yesu mwanadamu si nani? Si nani?
Wacha tuendeleze, tuiishe.
Hata haya, mpendelee.
Wacha tuone kama itabadilika.
Haya, ibadilike, sema Yesu ni Mungu.
Ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Ehe. Ehe. Mpe. Kumbe Yesu ambaye ni mwanadamu Moses tulia.
Ndio.
Moses tulia, umekuwa Abu Jahl, umemreplace eh? Tunafundisha mtu, wewe unapiga kelele. Tunaambia huyu mwanadamu amejitoa kwa ajili ya wengi, si ni kweli?
Ndio.
Nani amejitoa kwa ajili ya wengi?
Yesu Kristo.
Ambaye ni
Damu wa Mungu.
mwanadamu, sawa?
Ndio.
Ametumwa na nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu si nani? Ameelewa. Mpe next. Allah muongoze. Semeni amin.
Amen.
Allah muongoze.
Amen.
Ya Rabbal alamin. Haya, nani mwingine next? Haya, mpishane, huyu ashasaidika, kaa wewe huko.
Huyu ashapata dawa. Hiyo dawa Allah ajalie iwe na natija. Tuseme ni amin.
Amin.
Aende afikie. Habari yako.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. Joshua, swali yako ni gani?
Mimi niko na swali.
Uliza.
Nataka nisomee aya mbili za Quran.
Aya mbili za Quran.
Alafu niulize swali.
Msomee aya mbili za Quran niongee na Waislamu kisha.
Sawa.
Soma hiyo.
Quran 2:2 na Quran 6:7.
Inasemaje?
Qurani 2:2 nasema.
Ehe.
Bismillahirrahmanirrahim nasema.
Naam.
Hiki ni kitabu.
Naam.
Kisichokuwa na shaka ndani yake.
Endelea.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
6:7 nataka tena.
Msomee yote.
6:7 nasema.
Ehe.
Na leo tungekuliteremshia maandishi katika karatasi.
Naam. Ehe. Naam.
Kama walivyotaka.
Ehe.
Na wakayagusa maandishi hayo.
Naam.
Kwa mikono yao.
Ehe.
Bila shaka wale waliokufuru wangalisema, haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Naam. Haya Haya.
Kiini macho.
Naam.
Tu hivi.
Haya.
Kulingana na kuelewa kwangu, Qurani ni ufunuo ambao alifunuliwa Mtume Muhammad.
Naam. Kabisa.
Na haikukuja mara moja, ilikuja moja moja kama hiyo 2:2 iliteremka Madina.
Kabisa. Naam. Ehe.
So kama ilikuja moja moja, na hiyo aya inasema hiki ni kitabu.
Naam.
So alikuwa anaonyesha hiki hii Qurani ama kulikuwa na kingine mbele ya hii?
Kwanza nisikize kwa makini sana.
Sawa kabisa.
Kwanza Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kabisa.
Maneno hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakahifadhiwa katika Lauhul Mahfudh iliyomo mbinguni. Inaitwa Lauhul Mahfudh kwa Kiingereza inaitwa the preserved board. Sawa eh?
Sawa.
Bal huwa Qur'anun majid fi lawhin, kutoka katika Lauhul Mahfudh Mwenyezi Mungu akaileta katika samai dunia katika mwezi wa Ramadhani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran huda linnas wa bayinati min al-huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ameileta Qur'ani yote katika samai dunia. Qur'ani hii sasa ikakuwa transferred kwa sababu already iko stored, ikakuwa transferred katika nyoyo ama moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23. Kwa muda wa miaka ngapi?
23. Endelea.
23.
Sawa.
Ndio maana Allah akatueleza scenario hiyo akasema, qul man kana aduwwa li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika biidhni la. Mtume alipoteremshiwa Qur'ani kwa moyo wake, yeye naye akaitoa kutoka kwa moyo wake kupitia mdomo wake kwa kurecite, ikakuwa transferred to our heart. Sijui kama mmenipata vizuri eh? Ni transfer kutoka one memory to another memory
Sawa. Kutoka kwa mtume kwenda kwa maswahaba wake.
kwa masahaba wake.
Uko sawa, endelea.
Nayo kwa masahaba haikuwa imeandikwa, imeingia katika nyoyo zao, kama vile mtume pia iliingia katika nyoyo yake.
Ni kweli.
Kwa hivyo mtume akaitransfer kwa njia ya wahi orally. Allah akasema, wama yantiqu anil hawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Hayakuwa anayasema, hayakuwa anayarecite isipokuwa ni wahi, si maneno yake. Ile Qur'ani aliyokuwa anayarecite Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio nini, si maneno yake, ni wahi. Baada ya hapo sasa, kuanzia wakati wa masahaba mpaka leo, Qur'ani ikabakia katika nyoyo za Waislamu. Umenipata vizuri? Katika nyoyo za nani?
Mwalimu, kuandika nyoyo sawa Waislamu.
Ngoja kidogo, katika nyoyo za nani? Za Waislamu. Ndio maana saa hii Qur'ani hii ikifichwa hata 1 second, one ngapi?
Sawa, lakini sawa. 1 second.
Itawachukua Waislamu 114, kila mmoja arecite sura hiyo hiyo exactly vile iko, na itarudi in 1 second.
Sawa.
Lakini Biblia tu hata isifichwe, subiri kidogo, hata isifichwe, hata isifanywe nini, isipelekwe tu kanisani ama ifinikwe tu hivi, hakuna mtu amehifadhi.
Mwalimu, sawa sawa. Ehe. Isifichwe.
So Qur'ani ni kitabu.
Kwa hivyo siwezi sawa. Ehe.
Wale makafiri walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ya wewe kuletewa katika moyo wako hatutaki.
Ehe. Ehe.
Panda wapi?
Mbinguni.
Enda uteremke ukiwa na kitabu. Umenipata vizuri?
Mwalimu, sio hivyo.
Uteremke na nini?
Na watu
Nakufundisha, nisikize wewe, mimi ndo nakufundisha. Ndio nataka kuja kwa hiyo aya sasa.
sawa.
Anaambiwa enda uteremke na nini?
Na kitabu.
Kitabu.
Ukija na hiyo kitabu ndo tutaamini. Umenipata vizuri eh?
Endelea.
Sasa wanajibiwa sasa katika hiyo sura uliyosoma sasa.
Hiyo 6:7.
Ndio wanajibiwa sasa. Sikiza wanajibiwa aje? Soma 6:7.
Inasema, na lau
Ehe. Sasa wanaambiwa hivi, na lau
tungelikuteremshia
tungelikuteremshia.
maandishi katika karatasi kama walivyotaka,
Unaona kama walivyotaka wao, ingeletwa hiyo kitabu kwa makaratasi. Yaani apande arudi ikiwa na makaratasi in book form. Angefanyiwa hivyo mtume, wangefanyaje?
na wakayaguza maandishi hayo
Na wakayagusa hiyo maandishi kama ni kitabu kwa mikono yao,
kwa mikono yao, bila shaka wale waliokufuru
bila shaka wale waliokufuru wangesemaje?
wangalisema, haya si chochote ila ni uchawi dhahir.
Haya si chochote. Unaona sasa, unaona maneno vile iko. Kwa hivyo wao ndo walioda mtume akuja na nini? Makaratasi. Wakajibiwa, lau tungekuteremshia kitabu katika makaratasi, wao wakayagusa maandishi yake, still wangekataa. Umenipata vizuri eh?
Endelea na.
Umeelewa ya maneno?
Endelea.
Ngoja, umeshika ya maneno vile iko?
Nimeshika mpaka hapo, lakini niko na swali.
Uliza.
Sasa hapo umesema mtume alikuwa na hiyo aya ndani yake, si ndio?
Ehe.
Lakini hiyo aya inasema hiki, na ukisoma tafsiri yake inasema hicho. Hicho ni kitu chenye kiko ama hakuna?
Sawa. Inazungumziwa Lauhul Mahfudh.
Ukisoma tafsiri iko hicho ni kitu kinaonekana.
Sawa, tafsiri sawa, Lauhul Mahfudh. Haya sawa. Haya sawa. Hata ukisema hicho, baadaye Mwenyezi Mungu akafanya sahli, akamwambia mtume, nisikize basi.
Sawa
Baadaye Mwenyezi Mungu akafanya sahli, akamwahidi mtume kuwa atamkusanyia hii Qur'ani na itakuwa ni kama kitabu.
sawa,
Ushahidi 75:13 16. Baadaye sasa mtume aliahidiwa, aliambiwa wewe kazi yako ni kurecite, kukusanya na kuhifadhi ni juu yetu.
75
Waratil alqur'ana tartila inna.
Sanulqi alayka qawlan thaqila. Ngapi
Soma hiyo kwanza 75 Suratul Qiyama aya yake ya 15 ama 16.
inasema, usiutikise ulimi wako
Mtume anaambiwa usiutikise ulimi wako
kwa kufanyia
kwa kufanyia
haraka wahi
haraka wahyi unapoteremka, ile maneno inapokuja kwa moyo wako.
unapoteremka. Wewe sikiliza tu,
Mtume anaambiwa wewe sikiliza tu na uhifadhi, usiseme kitu.
usiseme kitu. Kwa hakika ni juu yetu
Mungu anasema kwa hakika ni juu yetu, yani ni juu yangu kukusanya hiyo Qur'ani na kukusomesha.
kukusanya na kukusomesha.
Mpe. Kwa hivyo Qur'ani kukusanywa na kusomeshwa ni juu ya nani?
hiyo ni juu ya Mungu, lakini umenichanganya hapo.
So Qur'ani baadaye nisikize basi, Qur'ani ilikusanywa baadaye under the supervision of God.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa,
Allah supervised the compilation of the Quran. Qur'ani ikakuwa compiled into one
one book lakini ya Mungu
by the supervision ya nani? Kwa sababu Allah alisema inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu.
hiyo sina.
Nani amesema hivyo?
Lakini sasa mwalimu, uko sawa, umesoma hii ya 75 hiyo 75:15 na mimi nimekupea ile aya ya 2:2, si ndio?
Sawa.
Hapo umeniambia Mwenyezi Mungu amemwambia atamkusanyia. So hiyo ya pili akisema hiki haikuwa.
Nasema hivi, Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiteremsha yote, nisikize. Qur'ani yote imeteremshwa na Mwenyezi Mungu anajua ni kitabu, sawa eh?
Ni kweli.
Kwa sababu ameiteremsha Qur'ani, nisikize kidogo, ameiteremsha.
Sawa.
Baadaye Mwenyezi Mungu aliikusanya hiyo Qur'ani, akisema hiki maana yake ni kitabu alichokiteremsha, kwa sababu Allah anasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ameita ni kitabu, Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani Allah ameita ni kitabu kwa sababu ameikusudia kuwa itakuwa ni kitabu. Sawa, tulieni kidogo huko, umenipata vizuri eh? So in short, Qur'ani ni kitabu Allah ameteremsha na ameteremsha kwa njia tofauti.
Nakupata.
Sasa nani next hajauliza swali? Mpe huyo mwingine, huyo mzee, ampe huyo kijana, ama ni huyo mzee? Nani ametangulia hapo?
Ah, Rasta wacha time bwana.
Haya haya, ongea rafiki yangu, kuja hapa, mpishane na yule mwenye kofia red, enda pale ndo niongee na Waislamu.
Next time.
Soma, sema swali yako ni gani?
Mimi sikuwa na swali, nililetwa tu hapa.
Uliletwa tu.
Nikaambiwa Yesu si Mungu.
Oh, na ukakubali, si ndio?
Nikakataa kwa sababu
Ukakataa kwa Yesu ni Mungu. Kwa sababu Yesu si
nikasema Yesu nafaa kumuita Mungu.
Ati nini?
Hivyo nimesema tu.
Ndugu yangu, sio kuwa Muislamu, waache mambo ya kuabudu binadamu. Mashaallah. Mashaallah. Ndugu yangu, sio kuwa Muislamu.
Kuabudu kumetokea wapi?
Kuabudu, unaabudu binadamu ambaye anaitwa Yesu. Ngoja kidogo.
Hakuna kuabudu.
Nikuulize swali, unamwabudu Yesu?
Siabudu Yesu.
Kuabudu nani?
Yesu.
Unaabudu nani?
Mungu.
Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Kuna Yesu na Mungu.
Kwa hivyo Yesu si nani?
Kwa hivyo Yesu naweza muita Mungu.
Wewe unaabudu nani?
Si ufungue?
Wewe unaabudu nani?
Mimi naabudu Mungu.
Huabudu nani?
Mimi siabudu Yesu, naabudu Mungu.
Huabudu Yesu, unaabudu Mungu. Muhammad anisumbua kidogo. Ngoja kidogo. Wewe huabudu Mungu ama unaabudu Mungu?
Acha hiyo mchezo wako.
Ngoja kidogo. Unaabudu Yesu ama unaabudu Mungu?
Mimi naabudu Mungu.
Huwezi kumwabudu Yesu.
Yesu hata kama aliabudiwa, mimi namwabudu Mungu.
Okay. Kwa sababu unamwabudu Mungu. Kwa hivyo kuna Yesu na nani?
Kuna Yesu na Mungu.
Kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Hebu rudia tena. Kuna Yesu na nani?
Wacha tusome kutoka kwa Biblia.
Ngoja kidogo nakuelewa. Kuna Yesu na nani?
Kuna Yesu na Mungu, lakini Yesu naweza muita Mungu
Ngoja kidogo. Kuna Yesu na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo Yesu yuko hapa na Mungu yuko huku, sawa?
Na Yesu naweza muita Mungu.
Kwa hivyo Yesu si huyu Mungu.
Lakini naweza muita Mungu.
Rudia tena. Kwa hivyo Yesu sio huyu Mungu. Rudia tena, nisikize. Kwa hivyo Yesu sio huyu Mungu.
Yesu naweza muita Mungu.
Unaweza kumuita, sina shida.
Hata sina shida mimi pia mimi.
Hata yule wanyonyi unaweza kumuita Mungu.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Haya, usimuite, sawa. Huyu Yesu na kuna yule Mungu unamwabudu, si ni kweli? Kuna yule Mungu unamwabudu, si ni kweli?
Nasema hivi, kuabudu, wacha kuingiza kuabudu.
Narudia tena, usijifanye unielewe. Nasema hivi,
Nimesema naweza muita Yesu Mungu.
na unamwabudu Yesu
Naweza muabudu Mungu.
na Yesu
Yesu naweza muita Mungu.
na huwezi kumwabudu.
Naweza abudu Mungu.
Na Yesu huwezi kumwabudu.
Hiyo ni yako. Fungua Isaya 9:6.
Ngoja kidogo. Waislamu tusemeni subhanallah.
Subhanallah.
Wallahi kazi ni ngumu. Mtu unamfundisha anaelewa, lakini dakika moja na flip. Iblisi ana mchezo mbaya sana. Mimi ningemwona Iblisi face to face ningempiga ngumi.
Mimi ningemkata shingo.
Sio kitu nyingine, anamkoroga huyu kijana mdogo. Kijana anasema mimi namwabudu Mwenyezi Mungu Allah peke yake, lakini Yesu naweza kumuita Mungu. Haya, mpe. Mpe. Umesema Yesu unaweza kumuita Mungu, sawa?
Nimesema tunaweza somewa Isaya 9:6.
Mpe asome. Wallahi mtihani. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Kwanza kazi yetu ya da'wa mnaiona, na Allah ajalie itupatie hii kazi husnul khatima inda al-maut. Semeni amin.
Amin. Amin.
Allah ajalie hii kazi itupatie husnul khatima inda al-maut. Semeni amin.
Amin.
Na Allah atakabal kazi yetu. Semeni amin.
Amin.
Na Allah atakabal da'wa yetu. Semeni amin.
Amin.
Na Allah atuepushe na kila aina ya shari. Semeni amin.
Amin.
Na Allah ajalie maneno yetu yawe mepesi katika nyoyo za wasiokuwa Waislamu. Semeni amin.
Amin.
Basi inshallah, kwanza ni waone Waislamu kwa ishara ya mkono, Waislamu tu, Waislamu peke yao.